Tunafahamu kwamba wakati tukiwa na mabadiliko ya teknolojia ulimwenguni, matukio ya ukatili ya kijinsia pia yamekuwa na muundo mwingine kwa njia ya mitandao ya kijamii. Kutokana na mabadiliko hayo basi, leo hii TAMWA pamoja na Friedrich Ebert Stiftung FES tunazindua kampeni maalum ya ukatili wa kijinsia unaofanywa kwa njia ya mtandao. Na kampeni hii tumeipa hashtag ya zuia ukatili mitandaoni. Kampeni yetu hii ni ya mwezi mmoja ambayo inalenga kupinga vitendo vyote vya ukatili vya udhalilishaji dhidi ya wanawake na watoto kwenye mitandao. Tunajua kwamba na imezoeleka ukatili unafanya katika kudhuru mwili kama vile vipigo, ubakaji, ulawiti, ukeketaji, ndoa za utotoni, mimba za mapema, rushwa ya ngono na matusi. Lakini baada ya kukua kwa teknolojia, tumeona kwamba ukatili pia unafanywa kwenye njia za mitandao ambapo wanaume hata watoto, wanawake huweza kudhalilishwa kwa namna mbalimbali kwa kutumia mitandao mbalimbali kama vile Facebook, Twitter, Instagram, YouTube na kadhalika. Wakati huo huo, takwimu za Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA zinaonyesha kwamba kuna ongezeko kubwa ambapo kwa mwaka 2017 watumiaji waliongezeka asilimia 16 kutoka asilimia 16 hadi 23 milioni na hadi asilimia 82 kati ya waliotumia mitandao hiyo kwa njia ya simu. Tunaona mara kadhaa video za utupu watoto wa kike zikisambazwa mitandaoni. Tumeshuhudia matukio mbalimbali ikiwemo video za ngono za wanawake zikisambazwa kwa makusudi kabisa. Tunaomba tuseme tu kwamba huu ni udhalilishaji kwa njia ya mitandao. Na udhalilishaji huu kama vile una madhara mbalimbali. Hata kama mtu hagusi mwili wake moja kwa moja, lakini unamuathiri mtu kisaikolojia na kupelekea waathirika kujiua na saa nyingine kupoteza mwelekeo kutokana na msongo wa mawazo na vitu mbalimbali. Nia ya TAMWA na FES ni kuzuia ukatili, kuongeza uelewa kwa jamii kujua madhara ya ukatili, lakini hasa wanawake kujua mbinu za kuepuka udhalilishaji huo. Tunafahamu kuwepo kwa sheria zinazozuia ukatili huu, kwa mfano sheria ya maudhui mitandaoni, Online Content Regulations, inakataza na kutoa adhabu kurusha maudhui ya udhalilishaji ikiwemo picha, video za utupu, lugha za udhalilishaji zinazokwenda kinyume na utamaduni wa mitandao. Hata hivyo, udhalilishaji huu unaendelea, pengine ni kwa waathirika kutoifahamu vizuri sheria hii au kuona aibu kutafuta haki au hofu ya kudhalilika zaidi pindi kesi itakapopelekwa mahakamani. TAMWA na FES tunasema kwamba ni vyema kujua kuwa udhalilishaji huu haukubaliki. Ni muhimu kujua kwamba sheria zipo zinazotulinda na ni muhimu zaidi kujua kuwa wapo wadau wanaoweza kusaidia kuipata haki yako, ili wale ambao wanafanyiwa hivyo vitendo kuweza kuchukua hatua na kufuata hii mikondo ya sheria ili kufuata haki zao. Aidha, kuna adhabu kwa wanaotumia mitandao ya kijamii vibaya ikiwemo faini ya shilingi milioni 5 au kifungo kisichopungua miezi 12 au vyote kwa pamoja. Ukatili huu wa mtandaoni umeonekana kuwaathiri zaidi watoto wa kike na wanawake kutokana na namna ya makuzi na desturi za jamii yetu. Baadhi ya watekelezaji udhalilishaji huu hutumia mitandao ya kijamii kama fimbo ya kuwachapia wanawake na watoto wa kike pale wanapofanikiwa katika jambo fulani au nyadhifa mbalimbali za uongozi. Wakati mwingine watoto na wanawake hudhalilishwa kwa sababu tu ya wivu wa kimapenzi. Tumeona kwamba na mara nyingi inapofikia msimu wa uchaguzi ndio wakati ambao video za utupu au picha za wagombea hata kama zilifanywa kipindi cha nyuma huwekwa wazi, hivyo kupelekea wanawake kudhalilishwa zaidi mitandaoni, kuonyesha kuwa hawafai kupata nafasi za uongozi wanazowania. Kuna mifano mingi tu na hata tumewahi kuona baadhi ya wasanii Wa muziki na maagizo, hasa wanawake ambao picha zao husambazwa za kudhalilisha katika mitandao ya kijamii. Ifike mahala tuseme kwamba haya matukio yasichukuliwe ya kawaida, yanaonekana kama ada na sehemu ya desturi zetu. Tunaiomba serikali yavalie njuga na kuwapa adhabu kali wanaokutwa na hatia. TAMWA na FES tunatoa wito kwa serikali za kiraia kuzungumzia madhara ya vitendo vya ukatili wa mitandaoni, kutoa elimu kwa jamii, kwa kizazi cha sasa kuhusiana na madhara ya kutumia mitandao ya kijamii kama njia ya kufanya vitendo vya ukatili wa kijinsia. Na wito wetu mkubwa kwa jamii ni kuwa masuala ya ukatili wa kijinsia ni jukumu la kila mmoja wetu, kama vile asasi za kiraia, madawati ya kijinsia, serikali, jeshi la polisi, wasaidizi wa kisheria pamoja na watu maarufu na watu wengine wote kuja pamoja, hata watu ambao wanatoka fani mbalimbali, tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba vitendo vya ukatili wa kijinsia hasa ambavyo vinafanywa kwenye mitandao, vitendo hivi vinaachwa mara moja, lakini pia kukemea kwa kiasi kikubwa vitendo hivi ili kila mtu awe na uhuru wa kufanya shughuli zake na wa kujieleza, lakini pia tuweze kuwapatia nafasi wanawake na watoto waweze kufikia malengo yao na sio kuwarudisha nyuma kutokana na haya ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Asanteni. Kwa taarifa zaidi, Rose Ruben, email tamwa@tamwa.
Global TV sasa tupo live saa 24 kila siku. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, pamoja na kushare, kulike na kucomment.